Mwanzo sura ya 7. Kichwa chetu cha somo, Mungu akamkumbuka. Nani? Hapo weka jina lako. Mungu akamkumbuka. Kuna watu ambao wametajwa, Mungu akamkumbuka fulani, Mungu akamkumbuka fulani, Mungu akamkumbuka fulani. Kwa nini Mungu afike mahali amkumbuke mtu fulani na akukumbuka watu wote? Kulikuwa na sababu, na hizo sababu ndo nataka leo tujifunze, ili kama kanisa Mungu azidi kutukumbuka, kama familia Mungu azidi kutukumbuka, kama mtu binafsi Mungu azidi kukukumbuka. Amen. Hebu angalia Mwanzo sura ya 7 na ule mstari wa 24. Mwanzo 7 mstari wa 24. Biblia inasema maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Huu ni wakati wa Nuhu. Maji yakapata nguvu juu ya nchi kwa siku 150. Kwa kuwa naangalia siku hizo, ina maana maji ya mvua ilikuwa inanyesha usiku na mchana kwa kipindi cha miezi 5. Amen. Usiku na mchana miezi 5. Sasa watu mlioko hapa Dar es Salaam mnaelewa, mvua ikinyesha ile nzuri nzuri tu kwa siku si unaelewa? Nzuri ile mvua nzuri yani. Nasema mvua imepiga imenyesha kwa siku hii, Jangwani hakupitiki. Si ndio hivyo? Kigogo hakupitiki. Amina. Mbezi haipitiki kwa siku hii. Sasa Mungu anasema mvua ikazidi kuwa na nguvu kwa kipindi cha miezi 5, siku 150. Sasa ukiangalia mstari wa 19 na 20, hiyo sura ya 7 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Mwanzo 7 mstari wa 19 anasema maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwepo chini ya mbingu ikafunikizwa. Mstari wa 20, maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuanzia milima hii inapoishia weka mikono 15. Mstari wa 21 anasema wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu. Yaani hiyo mvua ilipokuwa inaendelea hakuna kilichosalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia sura ya 8 mstari wa kwanza. Katika hali hiyo ambayo ilikuwa ni hali ngumu, mimi nataka uangalie katika hali ngumu, katika mazingira magumu, katika mafuriko ya ajabu, hakuna tumaini. Lakini sura ya 8 mstari wa kwanza neno la Mungu anasema na Mungu akamkumbuka Nuhu. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Katika hiyo hali ambayo ilikuwa hakuna tumaini, Biblia inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni situation ya ajabu sana. Ukikutana na neno Mungu akamkumbuka mtu fulani, yanakuwa sio mazingira yale ya haleluya, amen, hamna. Yanakuwa ni mazingira ambayo unafikiri kwamba hakuna anayenikumbuka, lakini hapo ndipo na Mungu akamkumbuka. Amen. Yaani ni yale ambayo huwezi ukafikiri kwamba Mungu ananikumbuka, Mungu ananiona, lakini Biblia inasema na Mungu akamkumbuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwambie Mungu atakukumbuka. Maana Mungu akileta neno kuna sababu. Amen. Okay, twende katika hiyo. Mungu akamkumbuka Nuhu katika hali ngumu, katika mazingira yasiyoeleweka. Mungu lakini hakumsahau Nuhu, akamkumbuka Nuhu. Na tutajifunza sababu iliyomsababisha Mungu akamkumbuka Nuhu. Hizo sababu za msingi ndio tunataka tuzielewe leo, ili na Mungu akukumbuke na wewe. Haijalishi tufanye ulio nayo. Okay, twende katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie sehemu ya pili. Kutoka sura ya pili na ule mstari wa 24. Kutoka sura ya pili mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona wana wa Israeli wamekaa utumwani kwa kipindi cha miaka 430. Unajua kuna mambo ambayo wamekaa utumwani kwa kipindi cha miaka 430. Ukikaa kwenye shida kwa kipindi cha miaka 400, unafikiri unakumbuka tena? Kwa hiyo ukiona sehemu nimekwambia mahali ambapo Mungu anasema akakumbuka. Yaani kuna mahali ambapo mtu unafikiri kwamba Mungu hapa haiwezekani. Lakini Mungu sema haiwezekani kwa Mungu. Amen. Angalia katika ile Kutoka sura ya pili mstari wa 24, Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Nasoma tena Kutoka sura ya pili mstari wa 24 na 25. Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao. Kumbe tuangalie kitu kimoja kilichomsababisha Mungu kuwasikia na kuwakumbuka ilikuwa ni kwa sababu ya kuugua. Biblia imetumia maneno kuugua, kuomba, kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize vizuri. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, nasoma tena, anasema Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Na maneno ya ajabu hapo. Akawasikia, akawaona, akawaangalia. Lakini kilichomsababisha Mungu hizi hatua kuwasikia, kuwaona na kuangalia ni kwa sababu ya kuugua kwao, ni kwa sababu ya maombi yao. Kuna vitu vinasababisha Mungu aangalie, amkumbuke mtu, amtazame mtu. Hiki ndicho tunachotakiwa kutoka nacho kwenye siri ya kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, twende kwa taratibu. Nataka uelewe vizuri. Angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ya 30. Mwambie Mungu atakukumbuka. Maana Mungu akileta neno kuna sababu. Amen. Okay, twende katika hiyo. Mungu akamkumbuka Nuhu katika hali ngumu, katika mazingira yasiyoeleweka. Mungu lakini hakumsahau Nuhu, akamkumbuka Nuhu. Na tutajifunza sababu iliyomsababisha Mungu akamkumbuka Nuhu. Hizo sababu za msingi ndio tunataka tuzielewe leo, ili na Mungu akukumbuke na wewe. Haijalishi tufanye ulio nayo. Okay, twende katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie sehemu ya pili mpaka 24. Tasoma kwa jina la Bwana. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 mpaka 24. Biblia inasema hivi: Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu Akamsikia, akamfungua tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 anasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, Mungu akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameona aibu yangu, ameiondoa aibu yangu. Mungu ameiondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba maneno yaangalie vizuri, maana Mungu habadiliki. Mungu hana upendeleo. Anasema Mungu akamkumbuka Raheli. Sasa ni wakati gani Mungu anamsahau mtu? Kuna sababu ambayo inasababisha Mungu amkumbuke, na hiyo ndio maana tunajifunza somo hili. Kuna vitu vinamsababisha Mungu amkumbuke. Tuko pamoja juu? Amen. Anasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia. Sasa kuna connection gani ya kukumbuka na kusikia? Hebu fikiria. Kuna Mungu akamkumbuka akasikia. Sijui kama hilo neno unaliangalia vizuri. Kumbe Mungu akisikia ndo anakumbuka. Akasikia kilio cha wana wa Israeli, Mungu akawakumbuka. Bwana Yesu sasa. Usije ukafikiri kwamba Nuhu alikuwa kwenye ile safina amenyamaza kipindi cha miezi 5. No. Na ndio maana Mungu alipomtoa Nuhu katika safina, ukisoma ile sura ya 9, Nuhu akaenda kutoa dhabihu ya kushukuru. Asingeshukuru kama asingekuwa amejibiwa maombi yake. Ina maana mle ndani alikuwa anaomba, Mungu akamsikia. Mungu atusaidie sana. Ninapokuwa kwenye shida yoyote, kwenye hatari yoyote, kwenye ugumu wowote, nikaona hii labda hii wanasema too much, hii hainipi hata nafasi ya kuomba, tunakuwa tumejidanganya. Ukija kusoma hizi habari, Mungu akamkumbuka, akawakumbuka wana wa Israeli. Mungu akamkumbuka Nuhu, Mungu akamkumbuka Raheli. Walikuwa kwenye mazingira magumu mno, akawakumbuka, akawasikia. Kuna neno akawasikia, akaona. Tunatakiwa tufanye kitu ili Mungu atusikie, ili Mungu atuone, ili Mungu atukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Angalia katika kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na 20. Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Lakini hapa tunasema, anakwambia Mungu akamkumbuka. Hapa chini anatuambia kwa sababu nilimwomba kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo lazima tuvielewe hata kama tunapita katika maeneo magumu kwenye maisha yetu. Amen. Tuko duniani. Tuko hapa duniani. Kile ambacho tunajifunza ili tumuone Mungu katika maisha yetu ya kila itwapo leo. Amen. Usiangalie hali unayoiona ukafikiri kwamba itabadilika au utabadilisha chochote au Mungu ataingilia hali yangu au hali yako, kama wewe na mimi hatutafanya sehemu yetu ili Mungu aweze kutukumbuka. Hawa wenzetu kila mmoja, si mnakumbuka hii habari ya Ana, Bwana Yesu sasa, na Penina, Ulikuwa ni mzigo mzito mkubwa, anabezwa. Unakumbuka habari ya huyu mama Raheli na Lea? Yaani mtu anafika mahali anakata tamaa, hakuna raha kwenye maisha, lakini waliamua mizigo yao wamtafute Bwana kwenye hali zao, hawakunyamaza kimya. Bwana Yesu sasa, walibezwa, waliambiwa kila aina ya maneno, lakini walijua kwamba iko jibu. Amen. Na mimi nakupeleka kwenye somo hili uone mahali palipo na majibu yako. Amina. Usikae kunungunika, usikae kuangalia hali unayoiona. Inatakiwa umfanye Bwana akukumbuke katika jambo la kwako na jambo unalolipitia. Biblia inasema Bwana akawasikia, akawaona, akawakumbuka. Lakini tunaeleza sababu ya Mungu kuwakumbuka. Mungu aliwakumbuka kwa sababu walifanya nini? Waliomba, walimlilia, wakitaka msaada kutoka kwake. Angalia Zaburi ya 107 mstari wa 28. Zaburi 107. Zaburi 107 mstari wa 28. Biblia inasema, tuko pamoja? Zaburi ya 107 mstari wa 28 mpaka 32. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Wakafanya nini? Wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Walikuwa kwenye dhiki, wakamlilia Bwana. Amen. Kwenye dhiki zao waliamua kumlilia Bwana. Mungu anasema sikio lake si zito. Bwana Yesu sasa, tuko pamoja? Anasema walimlilia Bwana, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Mungu anataka kutuponya kwenye shida zozote tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, Mungu akawaponya kwenye shida zao. Hawa Mungu, unajua Biblia isingeweza kumwandika kila mtu, kila ikawa shwari, yaani kukawa na utulivu. Anasema mawimbi yake yakanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sura 30 anasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. 31. Yaani Mungu anakuleta mpaka kitu ambacho ulikuwa unakitamani kitokee. Kuna situation, kuna hali ambayo unaiona kwamba hii sio ya kawaida. Hautakiwi kunyamaza, mwana wa Mungu. Kuna tofauti Ya wewe kuwa na Mungu. Biblia inasema katika Waefeso, hapo zamani mlikuwa hamna Mungu, hamna tumaini duniani, lakini sasa mmekuwa na Mungu. Kuna faida gani ya kuwa na Mungu hapa duniani? Tunapomwita anaitika. Kabla hujaokoka, kabla hatujaokoka tulikuwa hatuna Mungu. Ndivyo Waefeso inavyosema. Haujawahi kuona. Bwana Yesu sasa, ngoja nikuonyesha hapo Waefeso. Kuna tofauti sana wewe kabla hujaokoka na wakati umeokoka. Waefeso 3. Waefeso 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso inatueleza hapo mwanzo tulikuwa hatuna Mungu duniani. Tulikuwa hatuna Mungu, hatuna tumaini. Waefeso ile sura ya 2 samani anasema mstari wa 12 anasema hivi kwamba zamani zile, au kusema kwa mstari wa 11 ndio anaeleza, anasema kwa ajili hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, sisi wa mataifa. Anasema hivi, tukumbuke 12 anasema tukumbuke kwamba zamani zile tulikuwa hatuna Mungu. Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Bwana Yesu sasa, tulikuwa hatuna Mungu. Watu ambao hawajaokoka hawana Mungu, hawana tumaini. Huwezi ukawaambia swala la kuomba, hawajui waombe nini, wamuombe nani. Yaani kama wanajifanya kuomba ni kutimiza wajibu, lakini akili zao haziko kwenye tumaini kwamba tunamwomba Mungu atatusaidia. Ni mila tu na desturi, lakini sisi ambao tunamjua, tumepatanishwa kwa damu ya Yesu Kristo, tukiomba mambo yanatendeka. Basi lazima ujitofautishe kabla hujawa na Mungu. Sasa umekuwa na Mungu. Huyo Mungu namtumiaje? Huyo Mungu tunamtumiaje? Tunamuomba. Bwana Yesu sasa. Na cha ajabu, hao wote ambao Mungu anasema Mungu akamkumbuka ni watu walikuwa kwenye agano. Hatuambii mtu yeyote mpagani. Israeli walikuwa kwenye agano. Nuhu alikuwa kwenye agano. Raheli alikuwa kwenye agano. Ana alikuwa kwenye agano. Wote ambao wanasema Mungu akawakumbuka walikuwa kwenye agano, ni wana wa Israeli, ni Mungu ana agano nao. Lakini kwa sababu hawakufanya sehemu yao, na Mungu akawasahau, akawaacha. Lakini walipomgeukia Mungu akamlilia Bwana kwenye shida zao, Mungu akawakumbuka, kwa sababu akasema nina agano na ninyi. Agano la Mungu anasema ukiniita nitaitika, ukiniomba nitakujibu. Mungu ana agano na sisi, niombeni lolote mta. Kwanza alipewa, yani si ametupwa kwenye bahari. Kumezwa nafikiri na samaki sio kitu kigeni sana kumezwa, kwa sababu yani angetupwa nchi kavu alafu akamezwa na samaki tungeshangaa, lakini ametupwa baharini akamezwa na samaki. Hiyo sio ajabu sana. Amen. Kabla hapo akanyamaza kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa natafakari habari hii nikashangaa. Sasa mkono wako. Sasa jiulize, mimi nakuuliza wewe, Ungekuwa ni wewe umetupwa kwenye ukamezwa na samaki, ungefanya nini? Mama Juma, ungefanya nini? Umeshamezwa na samaki na unajijua kama uko katikati ya bahari. Ungesema mapenzi ya Bwana yatimizwe. Uko ndani ya tumbo la samaki. Unajua pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeshatupwa na umeshamezwa, ungefanya nini? Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inawezekana sio samaki, labda hata mimi nimeshatupwa na nimemezwa kwenye mazingira fulani, yaani umemezwa, yaani huwezi kufurukuta. Sasa unafanya nini? Kuna maeneo yaani umetupwa na umemezwa kabisa, unafanya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini jiulize, ni kitu gani kinanizuia nisiombe? Wakati na mambo ambayo ninayaona kabisa, yaani kuna mambo ambayo nikiyafikiria moyo unaanza kupiga, yani unaanza kwenda kwa kasi, lakini muda wa kuomba sina. Yaani muda wa kusema nini leo, yani nijitoe, niende kwenye maombi nimuombe, yani huo muda sina, lakini moyo unaniashiria kabisa, kuna mapigo ya moyo, mambo nikiyafikiria, yani kuna tungeweka ile nini hiyo stabilizer, kuna wakati napiga umeme, yani kabisa mapigo ya moyo, kuna vitu ukifikiria mapigo ya moyo yanaenda kama hayaendi, lakini muda wa kumlilia Mungu kwa hayo una hata mwisho wa hayo mambo yatakuwa. Bwana sasa hapa tunajifunza, wenzetu waliona hatari zilizokuwa mbele zao. Amina. Na tunaona jinsi walivyotoka kwenye shida zao, na Mungu anatupa hekima namna ya kuenenda katika dunia hii. Amen. Angalia Yona hapa tunamalizia Yona. Yona sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu hakuna ambaye ameshafika kwenye hali ambayo tunaweza tukajitetea. Yona sura ya 3. Mungu anatuwekea mifano. Yona sura ya 3 ule mstari wa 7 mpaka 10. Biblia inatuambia, nasoma kwa jina la Bwana. Ile sura ya pili, samahani, sura ya pili mstari wa 7 anasema, naomba leo katika ibada ya leo, kama unajiona uko hai na bado kuna tatizo na jambo ambalo linakusibu, hebu nakupa jibu namna ya kuanza kutoka. Peleka maombi mbele za Mungu katika taabu na dhiki yako, mpendwa. Usinyamaze. Maombi sio kwa ajili ya mchungaji Frank, maombi sio kwa ajili ya mtu fulani. Ni kuomba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kila kitu ambacho unataka kiende, kianze kutembea, kilikuwa kinakufa, kianze kuwa hai. Amen. Yona akasema niliposhtuka, Yona aliposhtuka kwamba nimetupa hapa lakini bado ni hai. Cha kwanza alimkumbuka Bwana. Amen. Cha kwanza alimkumbuka Bwana.
Anasema roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Anasema watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Ukiangalia mambo yanayokuzunguka ukakaa vile kwenye mambo hayo, unajitenga na rehema za Bwana. Amen. Yona anatuambia ule mstari wa 8 anasema watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Kuna msaada kwa Mungu. Mungu anataka akumbuke. Usijitenge na rehema za Bwana. Tumeokolewa, Mungu ni baba yetu. Bwana Yesu sasa atatukumbuka katika kila jambo. Mwite, ndio faida yangu na wewe kuokoka. Amina. Ule mstari wa 9 anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Yona yuko humo ndani ya tumbo, anaanza kumwahidi Mungu. Amina. Mungu ukinitoa humu nitakuja na sadaka ya shukrani. Wewe kwenye shida ni unajua ni nadhiri sasa, anaanza kuweka nadhiri za nguvu. Yuko tumboni mwa samaki. Haya sio maneno kwamba ameshatoka nje. Sasa Mungu hapa anamuomba Mungu, ukinikumbuka, ukinisaidia kwenye hii shida, nitakuja na sadaka ya shukrani mbele zako Mungu wangu. Amen. Au ni kwenye Biblia yangu wewe au ni kwenye Biblia yako hii na yangu? Anamlilia Mungu kwenye taabu yake aliyokuwa nayo. Yuko kwenye mazingira magumu. Point yangu ni hii: kusiwe na mazingira magumu ambayo unasema sitaomba. Haujawa kwenye mazingira magumu kama watu hao tunaoangalia leo. Huyo haujawa kwenye kilindi cha bahari ambapo uko ndani ya samaki, haujui kama hata Mungu anakusikia. Lakini hao watu walikuwa na imani katika taabu, katika hali ambayo hakuna upenyo kusema msaada utatokea wapi, lakini wanasema Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwite Mungu kwenye mazingira ambayo hata akili, nimekwambia Nuhu miezi 5 yuko katikati, maji hayaonekani yanaanzia wapi, hayaonekani yanaishia wapi. Nuhu akaanza kumlilia Mungu mle. Hivi hata kama Mungu amemweka Nuhu, unafikiri siku ya kwanza imepita, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 10, siku ya 20, utafikiri Mungu ananikumbuka? Ilifika mahali Nuhu akaona kama hivi kweli siku ya 100, 110, yaani nani na tupo huku na huku huku na huku. Tunafikiri watu wote tumemalizwa, ndio hii tumemalizwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa hakuna kustarehe, kulikuwa ni kumlilia Mungu mle ndani. Biblia inasema Mungu akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Point yangu kubwa ni kusiwepo na mazingira yote. Siwezi nikaomba. Mimi shida nilionayo, mimi sina muda wa kuomba. Mimi sijui yani hata niombe nianzie wapi, au angeanza kuomba kuanzia wapi? Bwana Yesu sasa, wangeanzia wapi kuomba kwenye hali kama hii? Yona angeanza kuombea wapi? Angeanza kuabudu. Omba kama hivyo ilivyo. Mwite Mungu katika kila eneo. Amina.
Amina.
Na Yona akasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Mungu akaanza kumwambia wokovu unatoka kwako Mungu. Una imani kama ya Yona, wokovu unatoka kwako Bwana. Akaanza kukiri katika hiyo hali ngumu. Angalia mstari wa 10. Biblia inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika pwani. Bwana akasema na yule samaki. Yona asingeomba, Mungu asingesema na yule samaki. Angenyamaza tu, Mungu ananijua, hali yangu anaijua, sasa Mungu ameshaniamua kunimaliza, angemalizwa. Lakini Yona alifanya bidii. Amina.
Tumejifunza roho ya kupambana. Yona alipambana hata kama yuko kwenye tundu, yani yuko kwenye nini? Kwenye tumbo la samaki, alimlilia Mungu wake. Amina. Mazingira yoyote yanayotukumba, yanayotukuta, tusinyamaze kimya. Amina. Mistari ya mwisho, Mungu ametueleza maneno haya kama vile tumeyazoea sana mambo ya nyakati, kwamba jamani, mnapoona hali mbaya, mambo ya nyakati, Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 16. Ni kama tumeyazoea sana, kama umeshakuwa wimbo, lakini neno la Mungu sio wimbo. Naomba tumalizie hapa. Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili, jina la Bwana libarikiwe. Sura ya 7 na ule mstari wa 13 mpaka 16. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 ule mstari wa 13 mpaka 16. Nitasoma kwa jina la Bwana. Tuko pamoja? Anasema Mungu anasema hivi, Mungu anasema mwenyewe. Anasema hivi, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Haya ni mambo mabaya yanapotokea kwenye maisha. Mungu anasema kama mambo kama haya, anazungumza na watu walioko duniani. Mbinguni hakuna hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakigeuka yakawa magumu, yakawa mabaya, Mungu anatupa njia. Hata kumbe kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa ameshatoa njia. Napenda neno ambalo Mchungaji Frank analihubiri. Anasema kabla Mungu hajatuumba, yani tayari kwenye Biblia alishatoa majibu ya kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Yaani tukikutana na jambo tayari majibu Mungu alishatanguliza majibu. Sasa kazi yetu ni kuchunguza majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuchunguza Mungu hivi amesemaje katika hali hii. Wapendwa, isiwepo hata mtu mmoja ukakaa kimya katika hali ngumu. Hata kama hali inatisha kama nini, usikae kimya kwa sababu Mungu ameweka ahadi. Sasa ni wewe kuiangalia hiyo ahadi na kuanza kuitendea kazi. Ule mstari wa 14 anasema mambo yakishaharibika, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kumbe na kuomba ni kujinyenyekeza. Kumbe kutokuomba ni sehemu mojawapo ya kiburi. Napenda wenzetu wanaitwa kiburi. Wanaitwa sasa ni sehemu ya kiburi. Wanaitwa sasa. Kumbe ni kujinyenyekeza, maombi ni kujinyenyekeza. Mungu akiona mtu amejinyenyekeza, lazima anamwangalia. Usibebe mizigo mizito. Hebu muombe Mungu afanye ulaini. Amen. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Hao wenzetu walijinyenyekeza na wakaomba kwenye hali zao ngumu. Anasema na kunitafuta uso, na kuziacha njia zao mbaya. Mungu anaahidi, anasema basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hao walitekeleza Mungu alichokiahidi, wakamuona Mungu, Mungu akawakumbuka. Kwa hiyo kuna kitu Mungu ameshaahidi katika mazingira tunayo. Una uhakika kwamba Bwana, hii shida usione hivi mtumishi wa Mungu, hii shida nimeshaipeleka mbele za Mungu kwa imani. Niko mbele za Mungu na naendelea. Kila siku hapa asubuhi tunafundishwa, kuna masomo, somo ya kung'ang'ania mpaka ile Mungu, yaani Mungu anakuangalia anasema, huyu jamaa huyu. Yaani kama yule mwanamke ambaye alikuwa anataka haki yake kwa yule kadhi. Asubuhi yumo, jioni yumo, asubuhi. Yesu akasema, Luka 18 akasema hivi, hata kama Mungu ni mgumu kiasi gani hivi, huyu mtu amechoka hivi, Mungu baba yenu ni mgumu kiasi gani, hata wapa haki yenu nyinyi mtakao mnaomlilia usiku na mchana. Jamani, Mungu hana moyo mgumu. Yaani Mungu wake ni wa ajabu. Hata kama kitu Akiamuru kwamba kitakuwa hivi, watu waking'ang'ania, waking'ang'ania, Mungu akahana moyo mgumu. Wana wa Israeli walikuwa Mungu anawaandalia Daudi, bado anamwandaa mdogo mdogo, lakini wana mambo ya kusubiri mpaka Daudi akue hamna. Sasa hivi Bwana toka tumepitwa na wakati. Mungu akasema, watu nisije mpaka Daudi akue awe na miaka 40 na ngapi, basi ngoja niwape tu Sauli, ngoja niwape. Mungu hana moyo mgumu. Inawezekana hujui moyo wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtafute Mungu maadamu anapatikana. Amina. Usikae na jambo hilo jambo likakuletea usaha katika moyo. Amina. Hebu kuwa na muda. Malango ya kanisa mahali hapa yamefunguliwa. Asubuhi kuna maombi, Ijumaa kuna maombi, kila siku asubuhi kuna maombi, sisi Jumatano kuna maombi. Wewe ukishindikana, hata kama unasema mimi chumba changu hapa, mimi huku mbele kuna sola sola, huku nyuma kuna mganga wa kienyeji huko, njoo nyumbani kwa Bwana, mlilie Mungu wako, atakujibu. Amina. Nafasi ipo. Usikae kama vile una Mungu duniani. Zamani kulikuwa hatuna Mungu, lakini sasa tunaye Mungu ambaye anasikiliza maombi yetu. Hata kama unajiona wewe ni mkosa kama Yona, wewe njoo kwa toba basi. Amina. Maana naweza hapa nikaa na mjini unasema mchungaji uelewi tu, uelewi tu. Mimi nishayavuruga hata Mungu alisikia. Njoo kwa toba kama Yona. Amina. Kwani Yona si alikuwa mwanadamu? Amina. Njoo kwa toba kama umejijua umekosea, njoo tumwambie Mungu nimekosea, mpumbavu mimi, Mungu mpumbavu sana kuliko wapumbavu wote, lakini nimekuja kwako. Bwana Yesu sasa atakurehemu, atakusikia. Kama yule mwana mpotevu. Bwana Yesu sasa. Biblia inasema akili zake ziliporejea, kama kwa nini nakaa kwenye tabu namna hii? Mungu anataka turejee kama yule mwana mpotevu. Kwa nini nataabika namna hii? Baba yangu ana kila kitu. Hebu rudi kwa Baba, anza kumtafuta Mungu wako. Bwana Yesu sasa. Rudi, akili zako zirudi kama ile Biblia inavyotueleza. Luka 15, yule mtoto mpotevu asema baba yangu ndivyo alivyo baba yetu wa mbinguni. Watu wengi tuko kanisani, lakini baba yetu wa mbinguni tumemweka, yani baba anaangalia, lakini mtoto wangu angenililia katika taabu yake hii, angemaanisha. Unajua sio mambo haya tuko kwenye ibada. Jamani tusimame wenye kila mtu ambaye ana nani, unaongea tu maneno Baba katika jina la Yesu Mungu angalia nini nini. Ukimaliza hapo huyu hayajamfika shingoni. Amen. Usubiri gharika. Amina. Haleluya. Hebu mtafute Mungu. Muombe Mungu anakusikia. Usinyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibebe mizigo mpaka ukachanganyikiwa. Mungu anataka umtumie kama baba yako wa mbinguni anayekuwazia mawazo mema. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akikumbuka baadhi ya watu, Mungu anataka akukumbuke. Haleluya. Mungu ana kiu yake ni kwamba akukumbuke. Neema, wokovu ni neema. Ulikuwa hata Mungu alikutafuta mwenyewe, sio kwamba sisi tulimchagua Yesu, ila Yesu alituchagua sisi. Amen. Lakini sasa kuna mambo ambayo inabidi wewe umtafute yeye. Amina. Usubiri tu kwamba mbona niliokoka tu wala nilikuwa sijaomba na hii itaisha bila kuomba. Kuna mambo mengine Mungu yeye alikupa njia ya kwamba nikaribieni sasa, nitafuteni sasa, niite, njoo kwangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo neema imeshafunuliwa. Amina.